Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Tanasha Donna Oketch na NJ.
NJ, Mama NJ.
Sema kitu kimoja ambacho mimi sasa hivi Juma Lokole nampendea ni kwamba ana balance pote.
Sasa hivi yeah, of course yuko vizuri.
Yupo kwa Zari, yupo kwa Tanasha.
Yupo kwa Tanasha nini, lakini kwa Hamisa ndo bado hajarudi. Hajaonyesha kurudi kwa Hamisa. Labda itafikia hatua atarudi, kwa sababu ya Mungu ni mengi, kila siku kunaamka na mambo mapya. Kwa hiyo watu wanasameheana, maisha mengine yanaendelea.
Watu wanasameheana bwana.
Kwa hiyo sio kashangaa one day akaja kuonekana yupo na Hamisa anapiga story hivi anamposti. Maisha ni haya haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba tuishi kwa upendo.
Kweli.
Mungu anatufundisha tuishi kwa upendo, tusiwe na chuki, msichukiane, kwa sababu chuki ni chanzo cha maovu. Na chuki ni dhambi.
Chuki? Chuki ni chanzo cha maovu.
Yeah, alafu ni dhambi pia.
Okay.
Kwa sababu ukimchukia, kama mtu unamchukia mtu fulani ukamfanyia kitu kibaya, maana yake hutaki kumuona akiendelea, anaweza akapiga hatua, sema ni jamaa kafikia hadi hii hatua, niende kwa mganga, ukamloga mtoto wa watu akafa bure.
Nende kwa mganga.
Dhambi hiyo tayari wewe mpaka unaingia motoni. Hiyo ni dhambi moja kwa moja.
Sasa Juma Lokole bwana hapa kaweza kumposti mtoto wa Tanasha katika mwonekano ule ambao tumetoka kukuletea kwamba Tanasha amemweka katika mwonekano fulani hivi wa kabutu kamoja kama babake.
Kambana nywele.
Kambana nywele bwana.
Kama wale wana nani wa Kihindi kule, wale wa Kikorea, wale kutaka wanabana nywele hivi, amefunga hivi nywele katikati hivi, nywele moja ndefu. Mashaolin Temple.
Mashaolin Temple.
Sisi wataalamu wa movie za Kikorea, Kihindi, kinini, sisi ndio wataalamu sana.
Kwani wale Mashaolin Temple hata sisi wa Kichina?
Wa Kichina, Japani, Yeah, sikule bara la Asia. Bara la Asia.
Sasa Juma Lokole amekuja na kuposti huyo mtoto na kuja kusema kwamba jembe letu.
Jembe lao.
Jembe letu.
Akina Mama Dangote, Juma Lokole, Diamond na wengine wote.
Kuna mtu mmoja hapa bwana kwenye comment kanishangaza, anasema hivi: watoto muda mwingi wanakosa maziwa ya mama zao. Matokeo yake ndo kama hayo sasa. Mtoto anashindwa kutembea kwa sababu viungo vyote bado havijakaza. Ni kwa sababu amekosa maziwa ya mama yake.
Kwamba NJ anashindwa kutembea Havijakaza.
Kwa sababu eti viungo havijakaza. Hivyo huyu mtoto ukimwangalia si mdogo sana.
Kwanza mtoto katembea, yani kifupi kwanza katembea mapema sana. Kwa taarifa za haraka haraka alitembea ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Na hapo alikuwa hajafikisha hata mwaka mmoja.
Alikuwa na miezi 9.
Alikuwa na miezi 9 akaanza kutembea mtoto. Na Mama Dangote akashangaa, mamake pia alishangaa, muone Mama Tanasha kwamba mtoto katembea bado mdogo sana.
Kwa hiyo kitendo tu cha kusimama maana yake inavyoonekana mtoto ana afya.
Unaona? Ya, mtoto yuko vizuri, lakini huyu hapa anakuja na hoja ya kwamba mtoto mifupa haijakomaa ndio maana anashindwa kutembea.
Kwa sababu Haijakomaa kwa sababu umri wake wa kutembea bado.
Hajapata maziwa. Yeye akasema kwamba ananili hajapata maziwa ya kutosha.
Hajapata maziwa. Si ndio hata mimi nasema sasa huyu atembei kwa sababu umri wake wa kutembea bado.
Kwa mwaka mmoja alikuwa bado.
Mwaka mmoja? Bado anakuwa bado.
Anakuwa bado hajaanza kutembea?
Eti utembee kwa kukimbia kabisa?
Kwamba ukaze kabisa.
Hapana.
Kweli kabisa uweze ukakaza kabisa kuna wai nini mwaka mmoja. Na kwa hiyo ndio hiyo style anayotembea nayo kijana.
Mwaka mmoja
Kwa hiyo hapa hoja yake ya kwamba mtoto hanyonyi sana kwa sababu alikuwa anaonekana Tanasha yuko ruti za mziki, yuko wapi mara
Sema mtoto asiponyonya of course maziwa ya mama, kuna vitu ambavyo anavikosa.
Yeah.
Na lakini maziwa pia ambayo yanatakiwa sana ni yale ya miezi 6.
Yale ya kwanza, yale maziwa anapozaliwa pale anaanza kunyonya.
Miezi 6. Miezi 6 Anapozaliwa miezi 6, yale maziwa ya kwanza yale.
Kwa hiyo mtoto atakuwa anyonye.
Maziwa ya miezi 6 yale. Ya kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu wa mtoto.
Yale ya kwanza.
Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita.
Okay.
Hata akishafikisha miezi 6 sasa pale hata kama ukianza kumnywesha mang'ombe manini fresh.
Kunywa hata uji wa mtama fresh, mtoto atakuwa tu hivyo kibishi.
Kama nataka mtoto wetu awe kama sisi, mtoto wako awe kama sisi.
Anakunywa uji wa mtama, unapigwa chochote, uji wa mihogo, piga mtoto anakunywa, mwisho wa siku atakuwa kama sisi. Lakini kama anataka aendelee akue kwa haraka, endelea vitu vya
Kumnyonyesha, ndio maana kuna wazazi kama mimi nilinyonya miaka miwili.
Miaka miwili. Mimi si kwa mimi nikataga, nasikiaga historia nilikataga kunyonya mapema sana, si siku 4 tu nikamejikataa. Kwa mapema sana nikaanza kulishwa ugali bado mdogo sana. Kuna mihogo na karanga. Kwa hiyo bado mdogo sana isem, ni hatari sana. Kwa hiyo huyu hapa hoja yake inaweza siku 4 si kama vitu vichungu vichungu kwa sielewi kipindi.
Kama ulikataa kunyonya?
Nikapiga chini na nikailisha kunyonya.
Bwana, huyu baada ya kuandika hivi, komenti za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa akamwambia, kwa hiyo hapo anatambaa, sio?
Hatembei.
Hatembei.
Kweli hapo hapo anatambaa kwa sababu kasimama na anatembea, afu hapo alipo ni sehemu mbaya. Kama kuna nyasi nyasi mara bomba. Kwa hiyo manake mtoto kwa inabidi utembee kiustaarabu.
Mwenyewe ukienda bado unayumba.
Kwa hiyo nataka awai kwanza, mtoto kavalishwa ndonga kiatu, yani kavalishwa kiatu, hawezi unajua kiatu ni tofauti na mtu akiwa mbona anakimbia mle ndani. Kuna video moja ya post wanatugeza kwamba kalikuwa ndani mle na mamake akafungua mlango kaka anacheza kanakimbia kanakuja, kalikuwa kana viatu kwa sababu ana buti aliyovaa ni buti la jeje, na ukuta mtoto kunyenyua mguu inakuwa ni kazi.
Good.
Buti zito, mtoto kunyenyua mguu inakuwa ni changamoto, kwa inabidi mdogo mdogo anapiga mdogo kama kinyonga.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba mpe ya kwako basi ili aweze kukaza.
Maziwa.
Huyu mwingine akasema kwamba au niende kwa dada Tifa nini? Kwa sababu kwamba kopi kabisa Diamond hii. Kwa sababu kwamba Young Lion. Kwa sababu kwamba hajatembea tu bado jamani.
Mtoto anatembea. Au huwa hamuoni. Kwa au waga wanamuona mara moja moja. Mbona mtoto anatembea kitambo sana, sisi wanatugeza wanajua tushawaletea. Kwa hiyo wanatugeza ndio kidogo wanawasaidia watu. Ama sisi tunajua anatembea kitambo sana. Mtoto anakimbia sasa hivi anaelekea kwanza maruti ya kukimbia. Wewe mtoto yuko vizuri bana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mashallah, kwa sababu kwamba siku hizi nywele du hadi nazionea huruma.
Ana style juu ya style, ni leo anakuja na mpya, kesho atakuja na nyingine nini, si nywele ipo. Na mwanamke wanasemaga mwanamke nywele bana. Kwa hiyo hapo dogo naye ana nywele, wanawake wanaumia. Dogo anabadilisha style tu ya msuko. Kesho atakuja weke lasi, atakuja za MJ.
Kuna wanawake wengine nywele hizi za hawafikishi.
Hawajawahi kutoboa. Yaani nywele kifupi kipilipili, nywele yani haikui, anaweka dawa lakini nywele haitembei popote, iko pale pale. Miaka 50 anafuga lakini nywele iko vile vile. Lakini mcheki mtoto kagusa tu kidogo ngoma imeshajikubali. Huyo Muitaliano mjue, lakini kachanganya mataifa matatu yule. Mataifa matatu kabisa. Ni Mtanzania, ni Mkenya, ni Muitaliano. Yuko vizuri.
Dogo.
Dogo yani yeye anaenda popote. Kwamba wewe ni babangu ni Mtanzania, mamangu kachanganya mataifa, ni Mtanzania, ni Mkenya afu pia ni Mtaliano. Kwa hiyo yake naye yuko mle mle. Yuko kote kote. Yuko vizuri sana dogo, msimchukulie poa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.